Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku ya Jumatano, siku ya Jumatano kabisa tulivu asubuhi na mapema mubashara, kama ilivyo kawaida, kama ilivyo ada, napenda kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya Tanzania. Basi na ikiwa tarehe 21 mwezi ni wa 10, mwaka ni 2020. Basi napenda kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, kama ilivyo ada, tunaanza kufungua kurasa kabisa hapa mezani na gazeti la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti la Mwana Spoti kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba kocha mpya Mtibwa aanza kibabe. Huyo ni kocha mpya wa timu ya Mtibwa Sugar, aanza kibabe. Hapa nasema kwamba Haaland issue yake United du. Aha, mambo ya issue yake ya Haaland huko Manchester United, naona bado inakuwa ni ya kushangaza, inakitega pale. Watu wazidi kuelewa pale inakuwaje kuhusu ile sakata la huyu Haaland. Okay, na Simba nao waacheni tu, Simba waacheni tu. Nikiwa hapa kikosi Simba hapo, ikiwa hiyo kuna game la Simba vs Prison ambayo mechi itapigwa mwaka 2019 2020 katika historia zao, Simba na Prison, historia yao iko hapo, akiwa na Prison hapa tuna kikosi Simba kabisa hapa, kikiwa hapa kimeshamihili kabisa, amejipanga kabisa hapa, akiwepo Ajibu, akiwepo Francis Chota Chama, akiwepo Bwaria, akiwepo Mkude, akiwepo Ruisi, akiwepo Tisha Barara huko kikosi nyuma huko, kikosi nyuma huko namba ngapi hapa nyuma, na akiwepo Marinda Milango, akiwepo Beki yo Nyango, akiwepo na Wawa, huko akiwepo Kapombe, na huko mbele kabisa akimaliza Meddie Kagere. Naam, inapendeza sana, bila kumsahau Bernard Morrison na mlinda mlango wao huyo ni Aishi Manula. Okay, hiyo ni kikosi Simba. Matokeo ya VPL na utayapata katika gazeti lako ili la Mwana Sport, kata kiu ya michezo na burudani. Prison vs Simba ambayo game itapigwa kesho siku ya Alhamisi saa 10 kamili jioni. Okay. Naam, inapendeza. Katika UEFA leo Jumatano ni Manchester City vs FC Porto ambayo game itapigwa saa 4 kamili usiku katika uwanja wa Etihad. Okay, hapa nasema kwa mapema tu Kaze yuko uwanjani. Inapendeza. Okay, katika Mwana Sport katakia michezo na burudani, tukiligeuza nyuma upande wa michezo hapa inatujuza kwamba Andre Hela afunguka ya moyoni. Yapi? Ukizama ndani unapata taarifa kindani zaidi. Mchuano mkali, Van Dijk azua mjadala mzito huko England. Huyo Van Dijk azua mjadala mzito huko England. Hiyo ni kabla ya mechi ya ambazo Van Dijk ametarajiwa kuzikosa za timu yake ya Liverpool kwenye ligi kuu ya England. Okay, majeruhi. Naam. Champion League leo Jumatano saa 4:30, saa 4 kamili usiku ni Ajax vs Liverpool. Hiyo ni Ajax vs Liverpool uko kwenye Champion League leo Jumatano saa 4 kamili usiku. Naam. Okay, tuache na hiyo gazeti la michezo, tuende gazeti la Hard News, tuanze kufungua kurasa kabisa na gazeti la Habari Leo. Habari Leo kurasa zake za mbele kabisa vinatujuza kwamba Maalim Seif amshambulia Bernard Membe. Amshambulia vipi? Taarifa utaipata pia katika kurasa wa pili. Maresero naye akemea siasa za udini. Huyo Maresera naye akemea siasa za udini. Taarifa utaipata pia katika kurasa wa tatu. Hapa inasema kwamba JPM mkipiga kula rudini nyumbani. Taarifa utaipata katika kurasa wa pili. Rais John Pombe Magufuli JPM ameweza kuwahimiza Watanzania kwamba wakimaliza kupiga kura warudi kupumzika majumbani. Okay, ATCL kurudisha safari Uganda na Zambia na Zimbabwe. Taarifa utaipata pia katika kurasa wa pili. ATCL ile shirika la ndege. Naam.
Mawakala waitwa NEC, matokeo kutangazwa Dar es Salaam. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 3. Tugeuza nyuma gazeti la Habari Leo upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba dondoo za Queens JKT Stars kuchuana leo. Zuchu naye hakamatiki kivipi? Kizama ndani katika ukurasa wa 21 unapata taarifa hiyo kindani zaidi. Hapa nasema kwamba Azam inajua kukera, Azam inajua kukera vipi? Zama ndani ujue taarifa kindani zaidi. Fainali Miss Tanzania 2020 itapigwa Desemba tarehe 5. Hiyo fainali ya Miss Tanzania 2020 itapigwa Desemba tarehe 5. Tamasha hilo litaweza wa majaji wataweza kuumiza vichwa vyao. Tutapambana na hali yetu, au ni Tanzania Prison anasema tutapambana na hali yetu. Naam, tuchane gazeti, tuangalie gazeti la Nipashe. Nipashe kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba watiwa mbaroni madai kumchoma mtoto mama. Okay, amesikitisha kidogo. Mke wa Dr. Salim Mohamed Salim afariki dunia. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 3. Na mneki na uruksa kupiga tena kurasa ikikosewa. Aha, okay. Maalim Seif amtaka Bernard Membe kutochanganya wanachama. Aha, huyo ni rais. Huyo ni Maalim Seif amtaka Bernard Membe kutochanganya wanachama. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 2. JPM naye awataka Watanzania kujiepusha chuki na ubaguzi. Aha, okay. Tugeuza nyuma gazeti Nipashe upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba AS Veni amaliza kazi Simba kwa Prison. Aha. Hapa nasema kwamba Simba Yanga sasa kusubiri kwa Azamu yazidi kuzikimbiza ikijiwekea rekodi yake ligi kuu bara. Watani hao wajadi wajiuliza kesho kwa vipi? Ukizama ndani utaipata hiyo taarifa kindani zaidi. Tuchane gazeti, tuongeze na Mtanzania fikra ya kinifu siku ya Jumatano kabisa asubuhi na mapema mubashara. Hapa inasema kwamba Makonda, wanawake waeleza changamoto zinazowakumba. Taarifa utaipata pia katika ukurasa wa 5. 8 wapata maambukizi ya corona huko England. Aha, 8 wapata maambukizi ya corona huko England. Hapa nasema kwamba JPM atoa darasa la ushindi CCM, apanda jukwani na mfano wa karatasi ya kura. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 4. Njia uzazi wa mpango chanzo cha saratani. Njia za uzazi wa mpango chanzo cha saratani. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 2 kindani zaidi. ACT Wazalendo nao wasema kila mtu ana lake. ACT Wazalendo nao wasema kila mtu ana lake. Baada ya Maalim Seif kuweza kuwaonya na kusema Membe asiwachanganye watu wao. Okay, tuchane gazeti, tuangazie gazeti la Mtanzania kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani, natujuza kwamba Cardi B afuta ukurasa wa Twitter, dakika 180 kumpa kaze askari 11. Simba nao yatia mguu Sumbawanga. Aha, hiyo ni klabu ya Simba Sports Club yatia maguu huko Sumbawanga. Naam. Tuachane taarifa, twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa za mbele kabisa hapa, tukianza na jarida la siasa inasema kwamba huyu ndiye Jakaya Kikwete wa maisha ya kawaida. Mke wa Dr. Salim afariki dunia, kuzikwa kesho Dar es Salaam. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 6. Huyu ni mke wa Dr. Salim afariki dunia. Naam, hiyo ni taarifa ya kusikitisha kidogo, na atazikwa kesho huko Dar es Salaam. Naam, anasema kwamba Maalim Seif amvaa Membe, adai anawachanganya wananchi kutokana na kauli yake kwa ataibuka kidedea dakika za rara salama katika kinyang'anyiro cha urais. Naam, hapa tuna Dr. John Pombe Magufuli ahidi mambo sita, ni yapi? Ukizama ndani unapata taarifa zaidi. Naye Lissu atoa angalizo kuapisha mawakala. Aha, huyo ni Tundu Lissu. Okay, gazeti la Mwananchi upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Azam FC yaweka rekodi ya miaka 10. Vijana Yalipiza kisasi kwa Paz JKT Hoi NBL. Okay, tukienda gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba ofisi ya ardhi yatua mgogoro wa miaka 20. Huko napo nasema kwamba watoto wadaiwa kumchoma moto mama yao. Taarifa nayo pia utaipata ukurasa wa 3, watoto wadaiwa kumchoma moto mama yao. Uasi nao yakemea wanasiasa wenye viashiria vya uchochezi. Naam, serikali nao yatoa fedha kulipa madeni ya pamba. Taarifa hiyo pia utaipata ukurasa wa 10. Viongozi wa dini wasisitiza amani ni katika uchaguzi mkuu, wakemea matamshi ya baadhi ya wanasiasa, wataka vijana wasitumike, wasema busara ni sehemu ya utendaji wao wa kazi, waonya wenzao. Taarifa nayo pia utaipata ndani katika ukurasa wa 3 wa viongozi wa dini pia waonya na wasisitiza amani. Okay, serikali ya Kafu kujenga viwanda vya korosho. Hiyo ni ahadi hizo za serikali ya Kafu, yasema itajenga viwanda vya korosho. ACT Wazalendo nao yatoa msimamo wa kiti cha urais. Naam, Dr. John Pombe Magufuli naye afunguka kuhusu maendeleo, atoa angalizo. Okay, gazeti la Majira tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Azam haikamatiki VPL, Ruvu Shooting Kagera Sugar za shindwa kutambiana Mbeya City, hali ni tete. Okay. Naam, tukienda gazeti la Uhuru. Uhuru kurasa zake za mbele kabisa panatujuza kwamba Magufuli kulipaisha kiuchumi jiji la Tanga. Ohe. Moto watoto wawili mbaroni kwa kumchoma moto mama yao. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 7. Okay, ni vipi na ikawaje? Aha, tutapata ndani. IGP Sirro naye awaonya waliojipanga kufanya vurugu Zanzibar. Naye Kassim Majaliwa ataka wananchi wawe makini kupiga kura Oktoba 28. Naam, kutoka Dr. Mwinyi kujenga hospitali ya mama na mtoto kijiji cha Uzi. Aha, gazeti la Uhuru nao tukiuza nyuma pana michezo burudani inatujuza kwamba 21 alama zilizopata Azam hadi sasa katika mechi 7 za ligi kuu bara. Mastaa watatu Dar es Salaam Young African kuikosa Prison Tanzania. Azam nao yazidi kuchanja mbuga. Okay, Mkude Simba naye ajipanga matumaini ya ligi kuu, ligi ya mabingwa Afrika. Okay, napendeza. Tutende gazeti tuongeze Rajiji. Rajiji kwa zake za mbele kabisa panatujuza kwamba Malecela amlipua Sheikh Mponda. Asema nini? Ukizama ndani unapata taarifa zaidi. Magufuli, kila Mtanzania atakuwa na bima ya afya, ni utekelezaji wa ilani ya CCM, mishahara kupanda. Aomba Watanzania wachague wagombea wa CCM. Okay, Majaliwa Kassim naye amesema kwamba zimebaki siku 7 tu, tuwe makini. Naam, NEC nao yaandikisha wapiga kura 2,988,337. Okay, gazeti la Mirajiji geuza nyuma pana michezo na burudani anajuta kwamba Samuel Eto'o akosa tuzo za Ballon d'Or. Okay, Karionsi azua hofu Dar es Salaam Young African. Ni ipi? Ukizama ndani utapata taarifa kindani zaidi. Nyota 6 Simba kuikosa Prison. Aha, majeruhi yao. Naam, chene gazeti tuongezea Jamvi la Habari. Jamvi la Habari kurasa zake za mbele kabisa panatujuza kwamba viongozi wa dini wacharuka kila kona kwa husu wanaochochea vurugu za uchaguzi. Naam, inapendeza. Mapokezi Tanga tusipime. Hiyo ni John Pombe Magufuli akieleza namna uchumi wa viwanda ulivyoinua mkoa huo na kuahidi kuvifufua. Naam, okay, mapokezi ya Tanga usipime. Jamvi la Habari kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba nyota watatu Simba Sports Club kuwakosa Tanzania Prison. TFF nao yataja mafanikio yake ndani ya miaka 4. Kasongo asema nini? Kuwa na viwanja bora vya michezo inawezekana. Huyo ni Kasongo asema hiyo taarifa. Azam nao hawatanii ya chapa 2-0 IF MKMC na Ruvu Shooting hakuna mbabe. Nao TP Mazembe wamtoa kwa mkopo Singano.
Aha, okay, tuende gazeti tuongeze la The Echo. The Echo kurasa zake za mbele hapa inachuza kwamba Kenyans plans to borrow left from Dar es Salaam in cash crew nut rivers. Local families to get part of USD pound 305 million bombing reparation. WHO now they say on 184 national economics join COVAX. Okay, hapo national health insurance for all in offering, says Dr. John Pombe Magufuli. Okay, Magufuli government is now able to improve workers benefits. Okay, tukigeuza nyuma pa gazeti la The Echo upande wa michezo na burudani, natujuza kwamba Bruno Fernandes make penalty promise after Newcastle missing. Okay, hapa sema kwamba Liverpool should make January move for Openeto Garas. Okay, naam, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti yamekuja siku hii ya leo asubuhi na mapema siku ya Jumatano mapema kabisa mubashara unapata taarifa za habari kile kinachoweza kujiri nje na ndani mwa Tanzania. Kazi yetu ni kuweza kuwajuzeni kile kinachotokea nje na ndani mwa Tanzania, basi ikiwemo baada ya magazeti, ikiwemo utapata utangulizi wa taifa habari ya BBC, DW, utapata yale yaweze kutokea nje na ndani mwa Tanzania. Hapa hapa Ngosha TV utapata taarifa zote. Basi unachotaka kukifanya wewe hapo chini ya simu yako na kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe, basi unaweza kuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata hizo taarifa za nje na ndani mwa Tanzania. Basi bila kupotezeni muda, na watakeni Jumatano njema na tulivu, bila kusahau tarehe 28 kuweza kwenda kwenye kupiga kura. Piga kura kisha rudi nyumbani kapumzike. Hiyo ni JPM, mkipiga kura rudini nyumbani. Ameweza kuwahimiza Watanzania basi tuweze kuepusha ile mitafaruku ya kukaa kwenye vipindi vituo vya kupigia kura, tunaleta jam, mwisho wa siku itakuwa tena ubadilifu na mambo mengine yataweza kuzuka. Basi natakieni Jumatano njema na ile tulivu. Asanteni sana.